Na mtazamaji wa TBC, karibu katika awamu ya kwanza ya dondoo za magazeti. Uone basi vichwa vya habari katika magazeti ya leo vimeandika nini, ikiwa ni Jumatatu hii ya Januari 16, 2017. Nikianza na gazeti la Mtanzania kama linavyoonekana hapa, janga jipya la elimu, maelfu wafeli kidato cha pili, darasa la 4, vibomu vya tawala. Katika gazeti hili wameainisha basi shule 10 bora kitaifa pamoja na shule 10 za mwisho kitaifa. Na habari nyingine hapa ukurasa wa kwanza, Lowassa aungana na maaskofu kuomba mvua. Huyu ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ameungana na maaskofu wa kanisa Katoliki kutaka afanyike maombi ya kuliepusha taifa na baa la njaa. Hapa habari picha ikiwa imechomoza katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili ni fahari ya Tanzania. Ni mwanariadha Alphonce Simbu akimalizia mbio za Standard Chartered Mumbai Marathon zilizofanyika India hapo jana. Haya. Gazeti la Habari Leo lenyewe likiwa linaandika waumini da wa mkataa Mokiwa, wasema ukaidi wake ni uasi kwa kanisa, watahadharisha dayosisi kutengwa na jimbo. Ndiyo habari hiyo ikionekana hapa katika gazeti hili la Habari Leo. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Na hapa wameainisha askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam Dr. Valentino Mokiwa na askofu mkuu wa kanisa Anglikana Tanzania Dr. Jacob Chimeledya. Na habari nyingine, mwili wa Mtanzania aliyekufa China kuletwa kesho kutwa. Huyu ni mwanafunzi Mtanzania Safina Msemo aliyekuwa akisoma shahada ya udaktari wa kutibu katika chuo kikuu cha Jiangxi nchini China, amefariki dunia nchini humo na mwili wake unatarajiwa kusafirishwa kesho kutwa kuja hapa nchini kwa ajili ya maziko. Kidato cha pili ufaulu juu, wasichana wang'ara. Habari ikiendelea katika kurasa za ndani gazeti hili. Gazeti la Uhuru likiwa na habari ya tanzia vile vile, Amina kuagwa leo, kuzikwa kesho huko Tanga. Huyu ni mwili wa mwandishi wa habari wa kampuni ya Uhuru Publications Limited inayochapisha magazeti ya Uhuru ikiwemo gazeti hili Wikendi Burudani pamoja na Mzalendo. Amina Athumani unatarajiwa kuwasili Dar es Salaam leo asubuhi kwa boti kutoka Zanzibar. Walei wamtaka Askofu Mokiwa aachie ngazi. Ni sakata la Askofu Dr. Valentino Mokiwa kutaka kuvuliwa uongozi nafasi ya uskofu wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam limezidi kuchukua sura mpya baada ya walei wa dayosisi hiyo kumtaka askofu huyo kuheshimu uamuzi uliotangazwa na mamlaka zilizo juu yake. Haya, mtihani kidato cha pili ufaulu waongezeka kwa asilimia 93.3. Shule za Dar Arusha za kimbiza, sekondari 9 za Mtwara za Vurunda, watahiniwa 31 wafutiwa matokeo. Wapuuzeni Sumaye Lowassa ni kauli ya UVCCM. Huu ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wamewataka Watanzania kuwapuuza Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye na Waziri Mkuu aliyejiuzulu kwa kashfa Richmond Edward Lowassa kwa kuwa wanatoa ndoto, wanaota ndoto za mchana. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili. Gazeti la Jambo Leo likienyewe likiandika ushauri wasomi wataka utafiti kubaini ukame, chaguzi ndogo zilivyoibua wapinzani. Hapa naonekana waombolezaji wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa mtoto Maria Masala walipokuwa wakiuingiza kanisani kwa ajili ya ibada ya kuaga iliyofanyika katika kanisa Katoliki Mtakatifu Teresa Ukonga, Dar es Salaam. JPM anatekeleza sera za Chadema ni kauli ya Sumaye. Gazeti la Majira lenyewe likiwa na habari kauli ya UVCCM, ndoto za Lowassa Sumaye hazitatimia. Shaka adai baadhi ya viongozi upinzani ni waumini wa ufisadi, si wachapakazi, lakini wanahaha kusaka madaraka. Habari ikiendelea katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Majira. Na hapa habari picha basi wakionekana waziri mkuu wa zamani, mjumbe wa kamati kuu Chadema akiwa na mgombea udiwani katika uchaguzi mdogo kata ya Kimwani wilayani Muleba mkoani Kagera, Leonard Nchimani. Lowassa alikwenda kumnadi mgombea Huyo kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika kijiji cha Kiato. Habari ya matokeo ya kidato cha pili zikiwa hapa vile vile katika gazeti hili la Majira likianika shule 9 Mtwara za shika mkia, wanafunzi 372,228 wafaulu darasa la 4, 95,167. Baba mwanae auawa baada ya kufanya ujambazi. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani gazeti hili la Majira. Tugeukie basi kurasa za michezo na burudani. Tukianza na magazeti haya mahususi kabisa yanayoandika habari za kimichezo. Bingwa lenyewe likiandika AFCON kali kuliko kombe la dunia. Ngoma majanga, matibabu yawa magumu, wachezaji wazuiliwa Masasi. Kichuya Ibrahim wawekewa mtego Moro. Azam FC yapata jeuri, Mourinho amtaka Matic. Kurasa za nyuma gazeti hili la Bingwa likiandika Wenger asema hakuna tatizo Sanchez kumaindi. Si mchezo. Man United Liver zatoka sare, City yapigwa 4-0. Hili ni gazeti la Bingwa. Lakini katika Bingwa pa kuna Mwagito anamwambia mwenzie lakini hakuna kupiga za uso, ni masumbwi, anaambia jidanganye tu. Ina maana hata wanaopigana hapa inaonekana mwenzie ameshiba kweli kweli, lakini huyu mwenzie Haya. Champion lenyewe likiandika wachezaji Simba Sports Club wakiona cha moto bandarini, wengine wavua fulana barabarani, ajibu Mkude wakimbia. Haya, ni katika matokeo ya kule Kombe la Mapinduzi bila shaka. Mzee Akilimali asema Simba walitufunga kwenye bonanza. Kurasa za nyuma likiandika Zlatan atia mchanga pilau la liva. Kwa hiyo aliliki sasa limewekwa mchanga. Costa asema nachukia soka la England. Wenger asema sina shida na Sanchez. Majira sasa magazeti mengine kurasa za michezo likiwa na habari ya tanzia Amina Thumani hatunaye. Huyu ni mwandishi mwandamizi wa habari za michezo wa Uhuru Publications. Lwandamina ana kitu. Lwandamina ana kitu. Jambo Leo lenyewe likiwa naandika nyota watano Yanga akuikosa majimaji kesho. Haya, Kipisi anamwambia eti refa njaa ipo haipo? Anamwambia wacha maneno, cheza mpira. Asimbu bingwa Mumbai Marathon 2017. Huyu ni Mtanzania mwanariadha Alphonce Simbu ameibuka mshindi katika mashindano ya 14 ya Mumbai Marathon 2017. Mastaa watemwa Yanga, mwanariadha ameweza kuandikwa na magazeti mengi ya leo katika kurasa za michezo kama unavyoweza kuona hapa katika Habari Leo. Simbu shujaa tena, na habari ya tanzia hapa ya mwandishi huyu ikiwepo hapa katika gazeti hili la Habari Leo. Tukamilishe dondoo za magazeti kwa gazeti hili la Mtanzania, na lenyewe halikubaki nyuma likiwa limeandika basi Simbu aipaisha Tanzania, Magdalena ang'ara kwa wanawake, wakata tiketi kushiriki mbio za dunia. Na gazeti hili la Mtanzania kuna wakudata hapa wakudata yuko na mwanafunzi anasema unanipenda hujui mimi ni mwanafunzi. Anamwambia najua. Kwa hiyo unataka kwenda gerezani? Anamwambia gerezani ya Kariakoo au. Kwa hiyo anauliza gerezani, lakini anasema gerezani ya Kariakoo au. Haya ndio majibu ya Kudata kama kawaida yake. Ndivyo anavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza. Rashidi,